Venye nimekuona the appearance, by the look, just by just outlook.
Oh, look yangu tu.
Unajua kuna vitu zingine as time goes I will just have to know them automatically, but as per now penye nimekuona, yani umenibamba.
Okay.
Kafupi kadogo, yani awe na medium. Sisi wote ni Wajaluo.
Okay.
Stivo Simple Boy.
So are you related to Stivo Simple Boy?
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, mazee kawaida yetu tunasemanga mazee wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia. Ama namna gani? So guys, nimejoiniwa hapa na majamangu wa Power. Walinibox wakaniambia Sentava mazee wako single, nikamwanicheze kama mimi niwaite wakuje huku tuone venye kunaenda. Bila kuongea mengi, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa sana.
Na umesimama aje? Ehe, simama hivi to face to face huko at least si wase waone tunapiga story na nani na nani. Ehe, mambo?
Poa sana.
Kwa majina maybe unaitwa nani?
Naitwa Brenda Anyango Ochieng.
Brenda Anyango Ochieng. Umetoka wapi?
Mi ni Mjaluo kutoka Kisumu County.
Wewe ni Mjaluo kutoka Kisumu County. Unajua umesema Brenda, sasa haya, hiyo Onyango ni
Anyango ni yangu, Ochieng ni ya Buda.
Oh, uko na jina ya surname, wanasemanga surname. Oh, uko na ya Buda bado. Ndio sasa ukipata mshikaji unatoa Anyango ama utaziongeza zikuwe zote?
Hapana, nitatoa hiyo ya Buda sasa niweke ya mshikaji.
Oh, sasa ndio uweke ya mshikaji. Ehe. On my right side niko hapa na jamangu hapa, ni aje bana?
Poa poa.
Ehe, kwa majina unaitwa nani?
Fredrick Omondi kutoka Homa Bay.
Haya. Yaani leo tuko Ujaluoni ndani ndani. Umetoka Fred, wewe sasa wacha nikuite Fred, si ndio?
Fred.
So Fred unatoka Unatoka Homa Bay.
Homa Bay.
Ehe, sasa Fred hapa Nairobi unakaa wapi?
Pipeline.
Unakaa Pipe?
Nakaa Pipe.
Ehe, haya. Umesema?
Brenda.
Brenda. Brenda umesema nyumbani ni?
Seme in Kisumu County.
So tuseme nyinyi wote, wewe ni Seme, huyu ni Homa Bay.
Homa Bay.
So ehe, hapa Nairobi unakaa wapi?
Pipeline.
Oh, nyinyi wote ni wase wa Pipeline. Ehe, sasa Brenda, hebu ambia wasee maybe mbona ulini inbox?
Okay, mi nilikuinbox juu nimekuwa single for a, siwezi sema for a long period, for a short kuanzia mwezi wa 6 last year till date due to some vitu zingine siwezi eleza sahi.
So like ni ulichapwa ka character development ama?
Nilichapwa, eh? Nilichapwa at break ingine kubwa hadi niliamua nitulie kidogo. So niliamua new year new things. Nitafute mtu naanza nayo mwaka.
Mwaka. Sasa unataka new year na mabadiliko. Ehe, so uko how old?
Mi niko 23 years.
Uko 23 years. Ehe. So bro, hebu ambia waseme hivi mbona ulini inbox?
Nilikuwa natafuta mchumba, nimekuwa single for period of time. Sasa nikaamua this year new things, new year with new things.
Yaani mumeamua nyinyi wote. Yaani guys, kutoka tuanze wako tu on the same line. Wametoka wote ni wa Ujaluoni, wote wanakaa Pipeline, wameamua new year, new things, ndio? Sasa bro, ulinibox mazee nikamwa nicheze kama mimi, pia Brenda alinibox nikamwa nicheze kama mimi, nikamwa nimlete huku. First uko na miaka ngapi?
26.
Uko 26 years. Ehe. Do you have made a kid? Uko na mtoto?
Ah, sina mtoto.
Una mtoto? Uko 20?
6.
26 hauna mtoto, si ndio? Brenda, do you have maybe a kid?
Yeah, niko na mtoto 4 years.
Uko na mtoto 4 years. Kijana ama msichana?
Msichana.
Msichana. Ehe, so wewe uko na mtoto, huyu hana mtoto bado. Sasa bro, wewe nataka uangalie mrembo, eh? Umuongeleshe, alafu niambie Sentava, mrembo ako sawa, ni connect na ama Sentava mrembo hajaweza, unitafutie mwingine. Uko sawa?
Niko sawa.
Nimeona nyinyi wote ni Wajaluo. Mnaweza hata ongeleshana. Ukiona kimeumana, bro, ukiona kimeumana, ingia kwa lugha ya nyumba ya nyumbani koroga, si ndio?
Nyumbani. Sawa sawa.
Ehe, Brenda, nataka Freda kuongeleshe, alafu niambie pia wewe ako sawa ni connect naye ama hayuko sawa nikutafutie mwingine.
Yeah.
Uko sawa?
Sawa.
Ehe, bro, sasa songa huku ba. Ukiona nimekupea ruhusa. Ukiona guys nitamtranslatea baadaye. Ukiona kimeumana, cheza kama wewe.
Sawa sawa. Mi kwangu naona mrembo ako sawa.
Ongelesha mrembo bwana.
Brenda.
Yes.
Aje.
Poa sana.
Mi kwangu naona kama umeweza.
Okay. Hiyo nashukuru.
Bro, ukipewa chance ongelesha mrembo, eh? Uliza mrembo. Uko hata jina, wa jina ushajua. Maybe anafanyanga nini vitu kama hizo. Eh? Juu ukisema tu ameweza. Haya, pia asema ameweza. Muende huko nje vitu huku muuliza, umeanza kumuuliza akwambie different, unapata tena maybe una change mind.
Unajua hizo sasa tutaongea as time goes.
Sasa hauna maswali yote?
Si kwangu sina maswali yoyote.
Brenda, hebu uliza kijana maswali.
Okay, me on my part niko na maswali.
Uliza.
Mbona nimekubamba immediately just venye umeniona?
Venye nimekuona. The appearance, by the look, just outlook.
Oh, look yangu tu.
Unajua kuna vitu zingine as time goes I will just have to know them automatically, but as per now venye nimekuona yani umenibamba.
Okay. Another question. Are you ready to take care of nini msichana mwenye ako na mtoto?
Yeah, I'm ready for that.
Ndio nasemanga ukipenda kuku nampenda na mayai zake na kila kitu.
Yes, I'm ready for that.
But shida huwa mnakubali at the nini mwishowe mnakuja mna ignore mtoto.
Hapana, I'm not of that kind.
Juu mimi nilikuwa nahitaji msee mwenye anaweza nipenda na mtoto wangu. Na anipende venye niko. Juu mi I'm not working though I'm a salonist na sifanyi kazi.
Sawa sawa, hiyo nani poa, haina shida.
Bro, unakubali tu kila kitu. Eh?
Haina shida. Haina shida.
Unajua usikubali tu ile ya kuharakisha maneno, eh? Alafu mtoke hapo ufike huko mbele, eh? Uchange mind. Na huyu jamaa guys, ama anaona vibaya, anaongea kama Stivo, sauti ya Stivo Simple Boy. Eh?
Unajua sisi wote ni Wajaluo.
Nyinyi wote ni Wajaluo.
Sisi wote ni Wajaluo.
Okay.
So are you related to Stivo Simple Boy?
Steve Simple Boy ni. I'm not.
But ni sawa. Eh? Ni sauti tu.
Ni sauti tu.
Okay. On my side, sincerely speaking, sitaki nitoke hapa nikifurahisha macho ya umati ama nini, na mi ndio nitatoka nikiumia. Me on my side, I was looking for a man at least urefu anishinde kidogo. As you can see, I'm a tall lady. So nilikuwa nahitaji mtu mtall pia, hata mkikosana anaweza kukupiga, si wewe umpige. Na nilikuwa nataka Mjaluo ama Mluya. Mluya from labda Bungoma ama Kakamega.
So kivyako sasa bro, mrembo ako aje?
Mrembo ako sawa.
Haya, Brenda, kivyako unaona kijana ako aje?
Kijana ako sawa, lakini according to qualifications zenye nilikuwa nataka ana.
So hana qualification. So twende haya bro. Ah, sasa mrembo, wewe umeshasema mrembo ako sawa, which means on your side uko sawa uconnectiwa, si ndio? Haya, so umesema wewe kwako ni is a no or a yes?
Ako sawa.
No.
Is a no. Songa songa tu kidogo bro. Sasa bro, nilikwambia, unajua, acha nikwambie. Unaona chance venye tumekupea, ungemuongelesha hata Kijaluo hiyo time, unaona hata ungemuongelesha, unaona sasa wewe umeanza tu na umempenda. Alafu pia unajua warembo wanataka mtu ako na vibe at least unaona, but ni sawa. Sasa so umesema is a no.
At least ni connect na mtu, at least I need a tall guy na asikue light skin ama dark skin, akuwe katikati kama huyo at least.
Haya. Kama nani? Direct kama nani?
Ama kama wewe.
Haya, kama mimi tena. Hapa guys venye naona kama eh? Unasema tena kama mimi. Haya, kama venye naona hapa ni kama ni kama guys venye mnaona ni kama hapa connect haitaenda through. Sasa bro, because unajua venye mrembo anasema, which means si hata wewe umeona ni kama amesema no, si ndio?
Amesema no.
Sasa fanya hivi, eh? Angalia pale kwa kamera, ambia watu nataka mtu anakaaje. Hebu explain yourself vizuri, watu watachangamka. Na guys, ukisikia hizo nini zimekufit, Tutapeana namba mwisho mwisho wa show. Uta inbox uniambie ni connect na karibu nimuite Brenda. Hebu angalia pale Freddy, hebu angalia pale waambie watu unataka mtu anakaaje.
On my side nataka, si unajua mi ni black. Sasa on my side sitaki msichana black, awe light skin, kafupi kadogo, yani awe na medium body. Ya, na awe na mtoto moja msichana. Yeah.
So unataka mwenye ako na mtoto already msichana.
Msichana mtoto moja. 4 months, 4 years and below.
So unataka mwenye ako na mtoto na mwenye hana mtoto.
Mwenye hana mtoto. Ah, sitaki.
Haya. Bro, hebu songa. Unajua ni kama unakimbia, utaki mtu ana. Yaani wewe utaki dem ana mtoto.
Ah, sitaki dem hana mtoto.
Maybe sababu.
Hmm?
Sababu.
Sababu I have got my personal reasons. Hey.
So uko na sababu zako zenye unataka mtu ako na mtoto msichana mwenye
4 years and below.
We, huyu jamaa bana anaongea kama Stivo Simple Boy bana. Ama are you, unajua nashukushuku. Ehe. So umesema guys, madems maze, mmesikia venye Freda amesema anataka mtu ako na mtoto 4 years and below, bora mwenye ana mtoto asikaribie.
Asikaribie. Ah.
We, kila mtu ako na personal reasons maze, na kila mtu anasemanga ile kitu anataka. Brenda, angalia pale, eh? Juu unajua by the way ulikuwa umefit nini za nani, juu anataka, umesema mtoto wako ni wa 4 years.
4 years.
Sasa yeye anataka mtoto wa 4 years vile na akuwe mjaluo nini. Haya, hebu angalia pale, ambia watu nataka mtu anakaaje.
Okay, on my side mimi nataka mse kind, faithful na height at least akuwe mrefu kiasi. Napenda wase warefu. Na asikuwe light skin ama asikuwe dark skin, akuwe katikati.
Ni hizo tu.
Eh, ni hizo na kuwe mse wa kusema ukweli na tribe akuwe Mjaluo ama Mluya. Mkisii wengine tafadhali.
Wakae kando. Guys, maze kama uko hapo nje, umeona Freda ameweza, umeona Brenda ameweza, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Freda ameweza ni connect naye. Sentava maze, nimeona Brenda ameweza ni connect naye. Nitacheza kama mimi. So maybe any last word?
Mi last word ni yule mtu nitambamba kushow utaniambia tupendane.
Bro, any last word?
Last word. Kwa wale ambao wataangalia hiyo nini, wakuja inbox, nitafuta mchumba.
Okay. Guys maze, thanks for watching. By the way bro, tutakutafutia mtu venye umesema hiyo, usikuwe na wasiwasi. Guys maze, thanks for watching. Tunawapenda sana.